Nous sommes au centre de Kabamba où les forces Wazalendo sont venues désarmer un groupe terroriste qui se sont rejoints au M23 et qui a décidé de déposer les armes dans la paix, sans remords, sans crépiter des balles. Nous sommes ici au centre, comme vous pouvez le constater. Les forces se dirigent à Kasheke, dans la localité de Kasheke, où se situe leur position initiale. Je suis avec eux ici, comme vous pouvez le constater. Moi qui fais ce live sur Oasis Congo FM TV.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2025.
Naam, tarehe ni 22 sio 21. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025.
Karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukijielekeza kabisa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado mapambano yanazidi kuendelea maeneo mbalimbali kabisa.
Asanteni sana. Tumesahau kule kote mbele kabisa ni tarehe 22 leo sio 21.
Tutakwenda kuchunguza kila kinachoendelea kwenye uwanja wa vita kama vile Katana, Kabamba, Minova na Kavumu, pia hata na Bukavu na Goma, pamoja na Nyangezi, pamoja na Kamanyola na maeneo yote ambapo kunapatikana mapambano katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Nyangezi, mapambano makali yanazidi kuripotiwa huku wazalendo wakidhibiti maeneo za Nyangezi. Kabamba, Katana, Minova, Kalehe, wazalendo wamefanya kazi nzuri na kufukuza maeneo yote yote kabisa yale M23 kutoka, wamechezea kipigo kikali maeneo yale na kukimbilia wote kwenda kujirundika maeneo za Kavumu. Goma, vijana na wamama ambao bado wana nguvu wanakamatwa kwa nguvu kabisa na M23 kupelekwa kwenye uwanja wa vita. Tukiangalia pale pale Goma, maskari wa Rwanda ambao ni polisi ambao wanachunga, unajua Goma, Rwanda, Goma, polisi ambao wanachunga amani pale ni wa kutoka Rwanda. Kwa sasa hakuna hata umoja, ni siku ya pili sasa. Bukavu, hali ya Bukavu kwa sasa bado imetulia kidogo, lakini wasiwasi bado nyingi tu kwa raia, kwa sababu bado wako chini ya M23. Kinshasa, hali ni kali, hali ni tete sana kwenye chama cha PPRD, huku wakurugenzi wakisimama kulalamika, kufanya ma-interview. Moto umewaka kwenye PPRD ya kwamba UDPS wanawaonea kwa sababu wamesimamisha shughuli zao na hawana ushahidi wowote wa kwamba Joseph Kabila yuko Goma. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kutoka channel yako bora sana ya Muteba TV. Nyangezi, mapambano makali yameweza kuripotiwa maeneo yale, vita kali, bomu jana ilikuwa ni hatari, ambapo palikuwa mabomu makubwa na madogo yakiripotiwa. Ilikuwa ni vita kasi kali sana, ambapo M23 walikuwa wanataka wapasue maeneo yale wasonge mbele, lakini ni vigumu. Wazalendo wamejiandaa vizuri sana, mapambano haya yameweza kuripotiwa makali, huku wazalendo, jamani, wazalendo wanapambana. Tulikuwa hatujajua kama wazalendo wanapigana hivi. Watu walikuwa wanafikiri wazalendo ni watu wa mchezo. Ange na watu maskari wanapambana na maskari kutoka Rwanda, kwa sababu hiyo vita hiyo wanapambana moja kwa moja na Rwanda. Kwa hiyo Rwanda ndio inapigana na wazalendo. Rwanda ile ndio inapigana na wazalendo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, Rwanda ndiyo inayopigana na wazalendo. Tunarudilia kabisa ili watu waweze kusikia. Hali ni tete, wazalendo wamepigana. Jana ilikuwa inatakiwa kabisa wapasue. So jana tuna hii wiki yote wanataka wapambane, wapasue maeneo yale, waingie maeneo mengine kabisa, wapasue zile milima yote, waingie mpaka Uvira. Ndiyo mipango yao ambayo walikuwa wameandaa. Lakini kipigo wanachokumbana nacho maeneo yale ni hatari sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Ni hatari. Unaposikia ni hatari, mbolea zimeongezeka maeneo yale kuanzia juzi na jana na leo. Mbolea ni kali sana. Wazalendo wamesha dema kwenye mji wa Nyangezi.
Wazalendo wameshadema kwenye mji wa Nyangezi. Kuna watu wanatuandikia kwamba mwe kila siku ni Nyangezi. Sasa tutatangaza Burundi au tutangaze Rwanda au tutangaze wapi? Tunatangaza maeneo ambapo vita ipo. Kwa sisi kama TV, sisi hatuko hapa kugeuza miji ambayo haina vita. Tunarudilia tena sababu watu wanaandika nyinyi mko tu Nyangezi mnatutangaza, mgeuze maeneo. Sasa tutageuza maeneo ambako hakuna vita, tutatangaza wapi? Kwenye hakuja kwa vita tutangaze Uvira wakati Uvira kuna wazalendo? Ni kitu ambacho hakipo. Sisi tunatangaza maeneo ambapo kunapatikana vita, pale ambapo wanapambana, pale ambapo M23 wamekamata, ndipo tunapojikita. Jamani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hatutaenda Kisangani wakati Kisangani hakuna vita. Hakuna M23. Hatutaenda Walikale tena, Walikale ishagombolewa. Tunaendana na pale ambapo risasi inapigwa. Tueleweshe namna ile, ndugu msikilizaji, ili muweze kutuelewa. Kwa wale ambao wanaandika kila saa tu mko tu Goma, Bukavu, tuende wapi? Hapo ndio kwenye kuko vita. Kwa hiyo tunaendelea na taarifa zetu. Tupo Nyangezi. Mbolea ndugu zanguni, tunawaambia mbolea zimeongezeka. Mbolea zimeongezeka. Mbolea zimekuwa nyingi sana kwenye nchi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukiwa sana kwenye uwanja wa mbolea ni Nyangezi. Tuliwaambia M23 waliingia wengi sana. Waliingia wengi, wakapambana, wakapambana, wakakuja na nguvu zao, vikosi vikubwa kwa vidogo, amforo kutoka huku na kule. Hali ilikuja kuwa ngumu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hali ni hatari maeneo za Nyangezi, mbolea zimekufa na hivi wazalendo wapo ndani ya Nyangezi. Wazalendo wapo, ni hivi ndo wanasonga mbele maeneo zote zile, wanapambana, na tunavyoongea na nyie hapa wako ndani ya Nyangezi, ndipo mapambano yanaporipotiwa kwa sasa. Mapambano ni hatari makali sana maeneo yale. Channel Muteba TV, endelea kufuatilia channel hii na sabone, sambazia watu wengi, kwa sababu utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora sana ya Muteba TV. Kavumu, hali ni tete sana maeneo za Kavumu, mbolea zimeongezeka maeneo yale, zimeongezeka, yani ni wengi wanakuja, wamekimbizwa maeneo. Tutakwenda tunakwambia ambia kimoja kimoja, tutakuja kurudia kwenye habari hizi, lakini tuende kwanza maeneo za Katana. Katana, Kalehe, Kabamba, vijiji vyote mpaka Minova. Jamani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wazalendo ndo wanadhibiti. Wazalendo ndo wanadhibiti. Sisi tulikuwa tufikiri kama wazalendo wanaweza kufanya kazi hivi. Ni wengi sasa, tuliwaambia ni mmoja wa wazalendo wa Kongo mzima wako maeneo za vita. Wana uwezo, wana nguvu, wanajua kupigana, wana uwezo, afu wanapigania nchi yao. Kwa wanajaa maeneo yale, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Walikuwa wamebakia tu maeneo madogo madogo. Nafikiri siku ya ngapi wiki jana tuliwaambia kwamba kuna maeneo wanakamata wazalendo, maeneo mengine M23, lakini kuanzia Minova ndio kunapatikana M23 pamoja na wazalendo, lakini kuanzia Minova mpaka unapokuja mpaka unafika hapo Kavumu, hawa M23 wako tu Kavumu ndio kwenye wapo. Vijiji vyote vya pale wazalendo wako kemkem, wamejaa, ni wengi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, M23 au hawa mbolea wametoka Nduki kule kwa kupigwa kipigo kikali. Hawakutoka wenyewe ndugu msikilizaji. Hawakutoka wenyewe. Wasidanganye watu, oh, si tumeachia hapa, kama walivyopigwa kipigo kibaya maeneo za Walikale, wakasema hao tumeachia kwa sababu ya amani. Wapi? Wamepigwa maeneo yale yote. Wamekimbia wakajaana pale maeneo za uwanja wa ndege Kavumu pale airport. Ndio kwenye wanajana wamefulu wako maeneo yale, wanakuwa ni wengi maeneo yale. Lakini ni siri gani? Watu wengi wanauliza, inawezekana makubaliano ambao walipewa siku sijui 7. No, hakuna cha siku 7. Oh, labda wameenda pale siku 7 kwa sababu walibapasha siku 7 watoke wao, labda wanasogelea kwenye uwanja wa ndege ili wapande ndege. Hakuna. Wamejilundika pale sio kwa kupenda kwao. Wamejilundika sio kwa kupenda kwao, wamejilundika kwa kupigwa kichapo kikali maeneo za Katana, Kabamba, kule kote Kalehe, wakaja kujilundika pale. Na pale tuwaambie wazalendo wanakuja. Wazalendo wanakuja. Lazima uwanja wa ndege ubaki ndani ya mikono ya wazalendo. Wazalendo wanakuja. Gisi mmekimbia kule kote, maeneo zile zote mshakimbia, mmekuja huku, wazalendo wanawafuata pale. Semeshajilundika pale.
Watawapiga tena mwende Bukavu. Sababu pale na Bukavu sio mbali, mwende mkaikale Bukavu. Bukavu sasa ndio watakuja kuwakusanya hivi. Mtakamatwa pale, hakuna njia pale. Tunawaambia pale hakuna njia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, maeneo za uwanja wa ndege kimenuka. Wanakuwa wanatoka wanaenda kupigana kule kwa maparke kule. Wanatoka wanaenda kule kwenye migodi. Wanatoka sasa wanavyoenda kule kuparki. Maeneo zote za mbuga za manyama kule kwenda kwamba waenda wakapigana kule kote kuna jaa wazalendo wako full kem kem, wanajaa kule. Wakafanya wakienda 200 wanarudi 100. Wakienda 300 wanarudi 150. Wanakuja wadogo wadogo, wanakwenda wengi wanarudi wadogo. Ndivyo wanavyoisha. Wazalendo wamejipanga. Wazalendo wapo vizuri. Maeneo za mbolea zipo. Maeneo zile za mbolea zipo. Kumebaki sasa washuke wakamate Minova vizuri waingie Goma. Tuko nawaambia habari ambazo ziko hapa ni hatari. Renfort sasa hivi wanakuwa wanatumikisha tu bahari kule, makano rapide kule kote, wazalendo wataingia watafunga. Tutaona sasa kwenye mtakuwa mnaingia na kupita. Channel ya Muteba TV, endelea kuangalia na kusikiliza redio yako nzuri tu ya Muteba TV ambayo inakupa habari zote zinazopatikana kwenye uwanja wa vita. Yani hawa jamaa pale sasa unakuta wanaanza ni kuiba. Hawana chakula, hawana mishahara. Hawana chakula, hawana mishahara. Wanakuwa wanabomoa manyumba za watu, wanakuwa wanabomoa maduka za watu, wanaiba pesa za watu, wanaua watu. Hawana mishahara ndugu zanguni. Wako wanafanya ukiingia tu, ni kama vile watumwa. M23 ni watumwa ambao wako kwenye uwanja wa vita wanapambana, lakini sasa hawana mishahara. Hata wewe utapambana bila mshahara. Wale viongozi wao ndio wanapatapata buela kidogo, lakini hawana pesa za kulipa M23 au hizi mbolea ambazo ziliongezeka sana. Kumbe ndugu zanguni, msiogope. Watu wote ambao wanapatikana Bukavu, watu wote ambao wanapatikana Goma, popote ulipo usiogope. Zile ramforo ambazo ziliingia Goma, oh, wamekuja huku, walikimbia kwenye uwanja wa vita. Walikimbia sio, wala sio ramforo. Jamani ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, sio ramforo ya kutisha kwamba ilitoka wapi. Ni wale ambao walikimbia mavita kama hivi, mfano waliingia maeneo za Kavumu, wamejaana. Utasema ni ramforo ile? Utaniambia ni ramforo ile? Ile sio ramforo. Hiyo walikimbia uwanja wa vita, wamepigwa, wamekuja kujilundika huku. Sio ramforo ile, wamekimbia. Na hata wale wenyewe walijajaa walijajaa pale maeneo za Bukavu. Wale tena wamekimbia kwenye uwanja wa vita maeneo wale wote ambao walikuwa wanamiliki kule Walikale, na wapi, waliacha Goma wazi wakakuja kujilundika Bukavu. Ndio watu watetemeke. Ramforo ziliongezeka, waliongeza tu kidogo, lakini wengi walikimbia kwenye uwanja wa vita. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, najua hapa tunakupakulia habari mbalimbali ambazo zinatoka kwenye uwanja wa vita. Channel ya Muteba TV ni hatari. Ni channel bora ya mwaka huu 2025 ambayo inakupa habari, inakupakulia kila kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Tunakimbia direct au moja kwa moja maeneo za Goma. Goma hali ya usalama hakuna. Hali ya usalama Goma hakuna. Hali ni mbaya maeneo za Goma. Hali ni mbaya sana. Na ndugu msikilizaji, popote ulipo, chukua namba yetu ya simu. Tupe taarifa ya popote ulipo. Kama hutatupa taarifa kwenyewe huko, hautaki wa ndugu zako wapone, hautaki wakongomani wote wapone, hautaki pressure za watu zipone, namba zetu ziko hapo. Unakaa Goma, kwa nini usitupe taarifa? Rekodi vipindi, rekodi tu kwenye kupitia simu yako. Tuma voice kwa kile ambacho kinachoendelea mahali ulipo. Unapotuma hapa unasaidia watu wengine kujua taarifa za maeneo ulipo. Uko Goma, rekodi, tupe taarifa ya Goma. Ukitupa zinakwenda dunia mzima. Haya, uko Bukavu, tupe habari za Bukavu. Nashangaa kuna watu wengi Bukavu lakini wako kimya. Tunaogopa na simu kutuma voice. No, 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 no. Tupeni taarifa, namba zetu hizo, tuma taarifa ili zisaidie watu wengine. Huko Nyangezi kuna watu wako Nyangezi, vita vinagombana, mko mwa grupe tu. Grupe haitasaidia kitu kwamba itafikisha watu wengi. Chukua habari, peleka hewani. Chukua habari za Nyangezi tutumie, chukua habari za Goma tutumie, chukua habari za Kavumu, tuma hapa kwenye namba zetu hizi ambazo ziko hapa. Tuma sauti yako, tuma video ambazo zina uhakika, tutaki habari za uongo ili zifikie watu wengi. Nafikiri mnatusikia jamani, popote ulipo Uvira rekodi. Huko Luvungi rekodi, Huko Nyangezi, huko wapi? Rekodini matukio tutumieni hapa ili habari zifikie watu wengi. Tangaza na sisi hapa. Kila mtu ni mzalendo. Channel ya Muteba TV ni ya wazalendo, inafanya gharama zake, inafanya kila kitu ili habari zifikie watu. Ina muda wake unaisha hivyo kwa sababu ya kufikia watu na uzalendo. Na wewe tangaza na sisi. Unapochukua habari mahali ulipo ukatutumia sisi, na wewe umeshakuwa mtangazaji, unatangaza ushindi hivyo. Kuliko kukaa kimya mbele, mlikuwa hakuna redio, hakuna nini. Sasa hivi redio zenu zipo, chukua matukio, tangaza na sisi. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Habari za Goma ni kwamba hali ni ngumu sana. Wanakamata vijana, wanakamata bagarson kwa nguvu, banatupa ndani. Bagarson tulibambia. Baada ya kubambia, unapoona M23 hizi mbolea hizi ukiziona wewe kimbia. Pili, achaneni mambo ya kutembea tembea. Huko kule mnajisahau. Kama hivi mtu akiingia tu Goma saa hii bakupanda na mamoto, ndio tafuteni risk, tafuteni chakula, tujawakataza, lakini muwe makini. Mnapoona M23 kimbia, huko na moto yako, toka. Ndicho ambacho tunawaambia, wanawakamata kwa nguvu kwa sababu na nyinyi pia mnajionesha. Unajua hao M23 wanafanya hivi, hizi mbolea wanafanya hivi. Wanafanya siasa kubwa sana. Wanatengeneza kikao kama kile ambacho kilifanyika pale kwenye uwanja wa ndege. Wanatengeneza kile kikao. Ndio mnaenda mwe bote wanaangalia, oh, okay, vikongomani vimekuja. Hey, ndio hivi hapa, angalia vijana bwingi. Jamani mjiunge na jeshi. Hamuna mshahara. Okay, mshahara ni vizuri sana. Wanaangalia, oh, vikongomani vimekuja. Ndio hivi hapa. Unaangalia wakiwaona kwenye vikao hivyo, wana kumbe vijana wapo, makartie wapo. Hii kartie ni vijana wa hapa. Watakuja, ndicho ambacho wanaanza kukifanya. Sasa hivi wanafanya hivi. Wanafanya vikao, wanawaona kwenye meeting vijana wengi sana. Wanakuja kumsako sasa. Nyumba kwa nyumba. Sasa hivi wanarozesha nyumba kwa nyumba, ni sensa. Sensa. Nikisema sensa nafikiri watu wengi wa Tanzania wanatuelewa. Haya, Wakongomani wanatuelewa, wengi tu, watu wengi wanatuelewa, watu wa Kenya. Sensa wanahesabu mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba. Kunaishi watu wangapi hapa? Kunaishi watu wangapi hapa? Watu wangapi? Vijana miaka. Ndio kenye wanaanza kufanya sasa hivi kwenye mji wa Goma. Hicho tu ndio kenye kipo. Na tunawaambia bagarson, mtoke, tunarudilia mtoke. Tokeni Goma. Tokeni Goma. Ukiingia pale Minova utajiunga na wazalendo. Ya? Ukiingia tu pale Minova, na kama unataka kujiunga, tuambie. Tuambie kabisa kama unataka kujiunga jamani. Tuambie. Ukiingia Minova utajiunga na wazalendo. Lakini sio kwenda kichwa kichwa, kwa sababu utakuwa imevindura hata kupiga kule, lazima kuwe mawasiliano. Kwa mawasiliano ni kitu cha maana sana. Yaani tokeni Goma mwende mjingi, msikufa kizembe, mko tu pale bana tuandika mko no. Vijana wa Goma tunawaamini, tunawategemea. Mwingie mwazalendo. Mwingie mbazalendo. Banaanza kuandika mko bangapi? Tuko 5, tuko 6, ili baadaye wakoje kufanya msako. Na wanakamata vijana kwa nguvu. Wanawakamata kwa nguvu juu mnaenda kujitokezea kwenye vikao vyao. Goma tukutane kwenye vikao, mkutano, wanaangalia vijana wote chini ya miaka 18. Mjiandikishe kwenye jeshi, amtaki, wanakuja kwa kamata kwa nguvu. Wana uhakika wameshawaona na ile karite kuko bagarson. Cha kufanya vikao msiende. Mkienda kwenye vikao inakula kwenu. Kwenye kikao inakula kwenu. Ndivyo tunavyoendelea na taarifa zetu za habari. Lakini polisi wote wa Rwanda ambao walikuwa wanapatikana pale, kwa sababu tangu pale polisi ambao walikuwa wanachunga amani walikuja wengi, nafikiri tulisha kuwapandisha zile taarifa hapa, waliingia kama mabasi na mabasi, wanaingia wanavyotaka. Sasa kwa sasa mji wa Goma mzima hakuna leo, labda waje tena baadaye, ni siku mbili hizi, wale mapolisi wa barabarani wanaochunga usalama na barabarani hakuna, wamerudi Rwanda. Hawajaonekana tangu jana, hawajaonekana, wamerudi Rwanda. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tutazidi kufuatilia kile ambacho kitakachoendelea. Na we mtu wa Goma, tupe taarifa. Tupe taarifa. Nafikiri Goma mnatupata sana. Tupeni taarifa. Namba zetu hizo, tupe taarifa za Goma. Unapotupa taarifa za Goma za maeneo yote, unasaidia watu wengine kujua kinachoendelea Goma. Mkikaa kimya, hata mzalendo hatajua. Tukitangaza hapa, mzalendo atajua na atakuja kwa ataangalia namna gani ya kuendelea mbele. Mmefungwa, hamna namna ya kuongea. Mtaongelea kwenye TV ya Muteba TV. Tupe habari hapa, mambo ya kuchukua namba yetu hiyo hapo, mambo yatakwenda vizuri. Kitu gani kinachoendelea maeneo yote? Kwamba ni vita ni kali popote. Nyangezi mbolea zinaongezeka, Ambao wamekuja Kavumu hali ni mbaya, wanakwenda kupiga kule kwa maparke na kule kwenye migodi, wanarudi wachache. Yaani wazalendo wako fasi yote. Wanapigana na raia wa Kongo mzima, utaweza hiyo vita? Wewe unakuja huko mgeni, hauna mshahara, hauna nini, wanahangaika, hawana chakula ndugu msikilizaji. M23 wanahangaika, na wewe unatusikia kama Mkongomani, usijiunge na M23. Utakwenda kuhangaika, hakuna mshahara, hakuna nini, lakini government, serikali iko na mishahara mizuri, serikali iko na mwenyewe wenyewe mnaona tu gisi basoda yetu gisi bako na banaamuka, banakuwa na pesa, wako vizuri. Angalau wenyewe wako wanaanza kubomoa nyumba za watu, wanaiba, hawana chakula, hawana mishahara, wanakuwa ni hasira, wanakamata vijana kwa nguvu na hawana mishahara. Mbona mnatuchekesha sana? Habari zingine ni kwamba PPRD imewaka, imechemuka, ni ya kwamba imekataa kwamba Joseph Kabila haiko. Joseph Kabila haiko Goma, hatuna ushahidi wala chochote. Tutakupa uchambuzi zaidi kwenye habari zingine. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao. Naam, mle katikati na pale mwanzo tulizungumza kwamba ni tarehe hizo, lakini ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tumesahau tarehe